Naam, ni habari saa 24 na sasa hapana shaka naomba nikupeleke pia na kwenye burudani. Yeye ni influencer, yeye mpenda mpira, mhamasishaji na vinginevyo, anaitwa Haji Manara. Haji Manara ameingia kwenye headlines za habari saa 24. Hii ni baada ya kuonekana na mpenzi wake Zaiylissa kwenye baadhi ya maeneo. Kwengine kote huko, hapa ndiko ambako angalia hiyo video ambako kumeleta maswali mengi, kila mtu alioji kivyake. Wengine wakasema kwamba mpenzi wake Zaiylissa amemchoka, wengine wakasema kwamba Zaiylissa hajaonyesha ushirikiano, lakini mwisho wa siku tunaona wazi kabisa wapenzi hawa bado wapo kwenye mahusiano. Na kwa namna hiyo basi habari saa 24 imezinyaka chattings zao walizokuwa wakichati yeye na mpenzi wake. Mpenzi wake Zaiylissa akilalamika kama ambavyo hapo unaona analalamika, anasema kwamba anawahofia wananchi. Na unaambiwa ukitaka kumpenda wako bwana usihofie wananchi, we muangalie mpenzi wako, yote yatakuwa sawa sawa. Muangalia vizuri sana chatting zao hizo hapo. Anasema to be honest, ndashindwa kujizuia sasa, this is too much. Hizi mambo watu za kusema njaa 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 zinaniumiza. Njaa gani sasa? Jamani, nakwazika walahi. Zaiylissa huyo anamtumia message mpenzi wake Haji Manara, alafu Haji anamwambia achana nao, hao ni chuki tu. Anasema yani naumia sana. Sasa kuna wajuzi wa mambo wanasema haya maumivu yasije yakafanya penzi hili likaishia njiani. Binafsi na habari saa 24 tunakuambia tutakuletea kila kile ambacho kinatokea kwenye mahusiano ya maisha haya. Anasema naumia Haji sana. Okay, acha tu ninyamaze. Na wajuzi wa mambo wanasema mtu inapotokea anapoanza kuumia, jamani, kunaleta maswali mengi sana. Na Haji anamwambia pole love, tambua wanasema ili kusudi yeye Haji yani akasirike. Wanasema penzi ni majani huota popote, lakini ziangalie kwa uzuri kabisa. Hizo ndio chatting ambazo tumezinasa, tumezinasa mpaka tumezinasa tena. Lakini kwenye habari saa 24 sisi huwa hatupendi kuongea bila ya research, bila ya kuwapigia wenyewe wahusika. Wacha tumpigie Haji Manara hapa kwenye line atuambie hali ya mahusiano yake na Zaiylissa kwa sasa ipoje. Ya mtazamaji wa habari saa 24, na baada ya kunasa chatting hizi, ngoja nimtafute kaka Haji Manara atuambie lolote. Ya, naona tayari uko kwenye line. Habari za kwako kaka Haji?
Salama, mambo vipi?
Salama kwetu sisi. Tuambie hali yako wewe kwa sasa. Hali ya mahusiano yako na Zaiylissa yakoje?
Mahusiano yetu yako vizuri sana na alhamdulillah tuna move vizuri, tunakwenda vizuri. Unajua katika mahusiano watu angalau wanakuwa kuna siku wanatofautiana, lakini mimi nashukuru Mwenyezi Mungu Zai amekuwa mpaka sasa hivi alhamdulillah, yani hamna jambo lolote baya aliwahi kunifanyia, kunitendea, kunisema. Ana adabu, ana heshima, anajua kuongea na watu, anaweza kucommunicate. Nadhani kukaa kwenye film imemsaidia, anaweza kucommunicate na jamii, anaweza kuongea na huyu watu wazima, hawa rafiki zake, hawa wazazi wake, hawa ndugu zake. Kwa hiyo alhamdulillah, kusema kweli na enjoy maisha yani. Unajua ukishapata mtu mnapendana, una enjoy yani, najisikia raha alhamdulillah.
Sawa, kuna hizi chattings ambazo tumezinasa mahali zinaonesha kwamba Zai anasononeka kwa masimango ya waja. Hii wewe aliwahi kukulalamikia?
Siku zote akiniambia namwambia sikiliza bana, hawa ndo watu wetu. Unajua Tanzania mitandao ya kijamii iko tofauti na nchi zote duniani. Kwa hiyo yani uzoee, kwa sababu huko na Haji unategemea nini? Haji ni mtu maarufu, unategemea kwamba hawatatokea watu watakusimanga. Wengine watakusimanga kwa wivu wa kukuonea wewe, Lakini wengine ni wapinzani wangu mimi, wana chuki tu basi. Sasa hao wapo, tunawaambia wala hawawezi kuisha. Almuhimu sisi tuendelee na mahusiano yetu, wala tusimuogope mtu, wala tusimwangalie mtu usoni, wala tusifanye jambo kwa ajili ya mtu mwingine. Mtu akiona anafanyiwa kwa ajili yake, it's up to yeye. Sisi hatuhusu. Yaani hao kusimanga ni kawaida. Kwani lini washawahi kuacha kusimanga katika mahusiano yangu huko nyuma? Au Zai waliacha kumsimanga huko? Ni vitu vya kawaida, hao watu wa Tanzania. Alafu wengi wanafanya hivyo. Wallahi ukiingia kwenye peji zao unasema alhamdulillah, basi tunamshukuru Mungu, tunasema alhamdulillah. Anayekusimanga yuko saizi Kingwende, anakula njugu mawe na wali kauchemsha, anakusimanga wewe, anakuweza wapi? Si unatakiwa umsamehe tu, umsamehe na umuombee Mungu tu, useme basi. Utahangaika na hawa watu ambao yani kwa sababu nani wewe katika hao wanaosimanga ushamwona mtu yeyote wa maana au unayemjua? Si hawa hawa tu vikungungwa hivi ambavyo maskini ya Mungu anashiba vitumbua asubuhi mpaka usiku, anachukua njugu mawe anazibandika, baadaye anakuja anapata bando la 500 anakuja kutukana watu. Sasa huyu utahangaika naye kweli? Sio, mwachia Mungu tu.
Na unaambiwa adui unayemweza usimwachie Mungu. Watu wanajiuliza tofauti ya mrembo Zai Lissa na wake zako wengine wawili uliowaacha kama si watatu, ni ipi tofauti yao?
It's too early, lakini na si vizuri kuwazungumza past kwa vyovyote vile, haileti picha nzuri. Takiwa mwanamume ndio anazungumziwa. Kwa hiyo mimi sitaki kuzungumzia wao, mimi namzungumzia nao waliepo. Zungumzie iliyopo ambaye ni binti mrembo mwenye urefu wake, mwenye haiba yake, mwenye rangi yake, mwenye sifa zake, mwenye upole wake, mwenye nishati yake, mwenye uchangamfu wake, anaitwa Zainab ama Zailisa.
Twiga. Sawa kabisa, tumekuona juzi uko na mama na Zai, mnapata wasaa wa kupata wosia. Ndoa lini wewe na Zai Lissa?
Insha Allah tuombe uhai na majaliwa, kama ikiandikwa basi tutaifanya before Ramadhani. Maana ndoa inaandikwa mbinguni na tarehe ipangwa mbinguni. Yaani sisi binadamu tunatekeleza, lakini nimekusudia nitekeleze sunna hii kabla Ramadhani. Lakini inshallah Januari kuna jambo kubwa itatokea, basi labda tuombe nini kitatokea hiyo Januari 18. Ni muhimu, na ndio maana tunakuwa na hashtag ya save the date. Lakini tayari nishampeleka kwa wazazi wangu, na wiki ijayo nadhani baada ya kumaliza masikukuu haya tutakwenda kwa familia yake kujitambulisha rasmi. Baada ya hapo taratibu nyingine zitafuata. Ndio taratibu zetu za Kiafrika. Lakini ni kweli kabisa, ni kweli kabisa.
Wadau, naam.
Wakati mwingine inamuumiza sana. Unajua Zainab ni mdogo, 24 years.
She's still young.
Hana experience yani ya mitandao sana, yani hajawa sugu. Nimempa mfano kama mimi sio namtukana kila wakati huko, wananitukana wakati mwingine kwa rangi yangu, kwa nilivyoumbwa. Wewe ushaona mimi namshtaki mtu. Wengine si rahisi tu, unamchukua dakika mbili tu unamnani, unamvuta, lakini ya nini sasa utakamata watu wajinga kazi ya tutaenda kuwafunga, matokeo yake familia yake itakujia ikuombe radhi, basi na mtu ukishaombwa radhi mwanadamu utasamehe. Kwa hiyo unatakiwa uvumilie tu. Tunakutukana bila sababu yoyote, hakujui, hakufanya jambo lolote, anakutukana ulivyoumbwa au ulivyozaliwa au ulivyofanya hivyo, wakati mwingine anawatukana wazazi wako. Unabaki na serikali yetu. Najua bahati mbaya sana, bahati mbaya sana haidili na sisi watu maarufu tukitukana, wala haishughuliki na sisi.
Ndio.
Inashughulika na viongozi wakitukana, yaani mamlaka inafanya kazi kwa ajili ya viongozi, lakini sisi kila siku tunatukana kila kukicha.
Pole sana.
Lakini ushasikia nani kachukuliwa hatua? Hachukuliwi kwa sababu hawadili na watu wanaotukana, wanadili na viongozi. Viongozi ndio maana siku hizi hawatukani kwenye mitandao, kwa sababu washafungwa fungwa watu sana. Miaka karibuni hapa walifungwa watu wengi sana wanaotukana mitandaoni. Kwa hiyo siku hizi si rahisi kumkuta mtu anamtukana kiongozi au waziri, inakuwa tabu sana, kwa sababu anafungwa.
Ndio. Kweli.
Kumtukana mtu kwa kutumia mitandao ya kijamii unafungwa. Lakini sasa sisi, kwa mfano mimi leo naenda polisi nitashtaki kwa siku mara ngapi?
Kweli. Ndio.
Mara 100. Au Zaya sasa hivi akashtaki mara 100. Unawaacha tu hao ndo kwanza hawa. Mimi ninachokiamini, mtu anayekutukana wallahi anakuongezea baraka.
Mi kuna wakati napata dili za hela naweza zisikia wapi, why me? Kumbe kuna watu wanasababisha mimi pale, yani Mungu sasa ananizidi kunifungulia, yani wazidi kuumia.
Ndiyo.
Yani wallahi nakwambia mimi kuna wakati naitoa deal hapa nashangaa mpaka niseme ya Rabbi Mwenyezi Mungu, nini hiki? Nini haya? Kumbe kwa sababu kuna mamia ya watu wanachuki, wanakudhalilisha, wanakutuka. Kwa hiyo Mungu anakulipizia indirect kwa kukuletea endorsement nyingi, unapata hela, unasafiri, unakwenda huku, heshima unaopata, na watu, unapokewa vizuri.
Ndiyo. Mm. Mm.
Sasa unalipwa.
Mm.
Kwa hiyo wakati mwingine nikamwambia kutukanwa wala usione kwamba ni jambo baya.
Mm. Mm.
Indirect, wewe nia yako tu iwe safi. Indirect utalipiwa.
Sawa sawa.
Na malipo makubwa ya Mungu ni kukuongezea fursa.
Mm.
Yaani Mungu anakuzidi kuongezea fursa.
Amin.
Hata wewe Maimartha, akitokea mtu anakutukana, hujamjui, akufanyia jambo lolote, basi usihangaike naye.
Ndiyo. Mm. Mm.
Usihangaike naye kabisa. Fanya kama Haji Manara.
Ndiyo.
Basi watu wakajikuta tu kesho mara hao Tigo ashafika mezani.
Ndiyo.
Bwana sisi tunakuletea bwana milioni 100. Unajiuliza kwa nini mimi? Kwa nini stani mimi tu Tanzania?
Sawa sawa.
Kumbe kuna malipo unalipwa na Mungu kwa sababu ya waja kama hawa. Kwa hiyo wala wasihangaishe. Na hawa nawaambia watu wote, celebrities wote wa Tanzania, msihangaishwe wala msiumie, kwa sababu hawa watu kwanza wengi wanaotukana ukisoma, ukimwona tunajua uwe na stress za maisha.
Sawa sawa. Mm.
Ukimwona tu, yaani ukimwona tu jinsi alivyo unajua uwe na stress za maisha. Kwa hiyo anahamisha stress zake kwa ajili ya kutukana watu ambao wanaona kama vile Mungu kawapendelea.
Ndiyo.
Kwa hiyo anakutukana wewe, anakufanya hivi, anatukana wazazi wako.
Jamani.
Wengi ni stress tu. Mtu yoyote anatukana watu kutwa mitandaoni, wallahi ana stress.
Mm.
Aidha utakutana na stress za maradhi, kazi mtu ana vagaa huku, kwa hiyo anataka kuhamisha stress zake za maradhi, au wakati mwingine njaa imemshika hajui yale nini, alafu anakuona wewe unapanda ndege ule, lazima aumie.
Yes. Mm. Mm.
Yaani anakuona wewe dakika 2 umebadilisha gari hii, dakika 10 uko hapa, dakika 20 mpenzi wako unampeleka shopping. Kwa hiyo stress za maisha zinawafanya watu.
Sawa sawa.
Kwa hiyo wala msihangaishwe nao, na nimwambie Zai asihangaishwe nao, hawa ni kuwaacha, kwa sababu hawa ni sehemu ya watu.
Sawa. Ndiyo.
Kwa hiyo lazima katika watu kuna na viatu.
Mm.
Haya tuchukue chana viatu Sheikh.
Yeah. Sawa sawa. Ukisikika sauti yako namna hiyo kaka Haji, watu wanaikumbuka Yanga. Tuambie lolote jamani kuhusiana na Yanga. Tukwe kusikia.
Haya, Young Africans tunaenda vizuri na tumeshinda juzi, alhamdulillah, tuko vizuri kusema kweli. Na kwangu mimi ni faraja kuona wakati huu ambapo niko nje ya football team inaendelea kuperform vizuri, tunashinda vizuri.
Mm. Ndiyo.
Na kwangu mimi najisikia furaha sana napokuwa na sijawahi kukosa mechi ya Yanga kuiangalia kwenye TV katika mwaka mmoja na nusu na karibia sasa nakwenda mwaka wa pili.
Ndiyo.
Kwa hiyo kwangu ni faraja. Yaani mimi kwangu Yanga ni sehemu ya faraja kubwa ninayoipata katika maisha yangu.
Ndiyo.
Na kesho inshallah tunacheza mechi Dodoma na Tabora, inshallah tutapata matokeo mazuri biidhnillah.
Mashallah. Asante sana. Asante sana. Huyo ni Haji Manara, influencer ambaye pia anaaminika sana katika nyanja ya football. Amezungumza mengi sana, lakini kumbuka ni habari saa 24. Ametoa wosia wake kwa wale ambao wanaoendeleza na kuendekeza chuki na matusi. Na mimi ni Maimartha Jesse ya kwenye kamera hapa mbele yako, nyuma yupo Bambucha Suma. Endelea kuangalia habari saa 24. Unaambiwa mpende anayekupenda, asiyekupenda achana naye. Ni Ijumaa nzuri sana ya leo na kukaribisha, endelea kuangalia habari saa 24.